By yourself.
I don't have a driver today. I good. Yeah.
Na mshikane na mikono anatembea.
Thank you. Happy birthday in advance.
Wapendeza bwana.
Ah, no, not really. I do. Najua. Look good. Watu wa nyuma nyuma.
Niliondoka na kuaga. How was your day?
Are you excited?
Basi mtembee spidi spidi nyuma kuone.
Really? I know, right? Because I won't be able to see Yeah.
Leo. I think.
Mm-hmm.
Album kama sijakosea, inaweza kana kuna wengine wapo. Ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu mimi siimbi katika hiyo album. Mimi ni mtu ambaye natafuta biti, nikishapata biti natafuta msanii, naangalia biti kwamba okay, hii biti la slow linamfaa Mbosso, hili ni biti la trap linamfaa Khaligraph Jones, alafu namtumia Khaligraph. Baada ya kumtumia Khaligraph ni yeye aseme kwamba bwana, hili biti liko sawa, tufanye kazi. Je, tutamshirikisha nani? Nitaambia bwana, hili Khaligraph tumshirikishe Rayvanny. Linachukuliwa biti ambayo lina vocal ya Khaligraph peke yake, linatumwa kwa Rayvanny. Sasa ni Rayvanny naye kukubali kwamba da bwana, hii nadhani iko sawa, lakini tutafute chorus. Chorus sasa anatafuta tena Chin Bees. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni kigumu sana, kwa sababu mimi, unajua ukiwa nyimbo unaimba wewe, anaimba na msanii mwingine, inakuwa ni rahisi, mnafanya leo mnamaliza kesho kutwa, Liza ana mix baada ya siku inayofuata. Lakini kwa sababu sifanyi mimi kwa kuingiza sauti, ndio maana imenigharimu na imenichukua muda mrefu sana. Niombe radhi pia kwa mashabiki zangu ambao walikuwa wanaisubiri sana Changes. Imechelewa kutoka kwa sababu ya mipangilio na kuweka kila kitu sawa, ili baadaye sije kaja kwa huyu anasema hiki na huyu anasema hiki. Shukrani nyingi nitoe kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi niko hapa, tuko wote pamoja, waandishi wa habari, ni jambo la heri, afya na nini. Shukrani zangu za pili kwa mamangu, wazazi wote kwa pamoja, kwa sababu ndio wanafanya sisi tunaweza ku move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Siwezi kumsahau mke wangu kwa sababu yeye ndo ubavu wangu wa pili, ambaye asubuhi naamka ananiambia bwana, itabidi utoe album, itabidi ufanye hivi, fanya juu chini album utoe, kwa sababu inafika kipindi hadi mtu unaona kwamba kama nilifanya listening party mwaka jana, kwa nini nitoe tena album? Naweza nikakausha au naweza nisitoe album nitengeneze nyimbo mpya, kwa sababu nyimbo labda zishasikika sana. Lakini mke wangu ni mtu ambaye ananiambia bwana, tutoe, tutoe, jitahidi juu chini, usikate tamaa, tutoe. Nirudi kwenye timu yangu ya W. Kwa wasanii hapa hata ambao pia wananiangalia sasa hivi, Lil Wayne ni bosi wa Drake, Lil Wayne ni bosi wa Nicki Minaj. Lakini wanachokifanya wale wa Marekani kujaribu kukuza kila biashara. Biashara moja unapoikuza inakuwa biashara nyingine, inakuza biashara nyingine. Lakini biashara moja utapoifanya hiyo biashara moja haiwezi kukuza biashara nyingine. Mimi napatikana Wasafi Media, lakini nitakuja kukuza biashara yangu nyingine tofauti na Wasafi Media, lakini nipo juu ya Wasafi Media. Lil Wayne hajawahi kumposti Nicki Minaj. Lil Wayne hajawahi kumposti Drake kwamba leo yuko Shinyanga. Lakini hela yake inaingia wapi? Ile ni kutengeneza kwamba kuna kundi lingine kwamba Drake anaweza kuwa na ovo yake. Yaani huyu Drake ana ovo, Nicki Minaj ana kitu chake. Lil Wayne bado yupo chini ya Baby ambaye pia ana hela anachukua, lakini anajulikana Lil Wayne peke yake. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha kwamba Wasafi wapo, na ndio maana kuna Wasafi Media, lakini hakuna WCB kwa sababu sipo chini ya WCB level. Yeah. Ya mahesabu ya album nzima nimetumia kiasi gani, kwa sababu sijapanga kurudisha hela niliyotumia. Kama ningepanga kurudisha hela niliyotumia, ningesema nipige mahesabu, sidhani hata kama album ningetoa. Na ndio maana mwanzo nimesema kila mtu katika biashara yake ana target yake. Ukiwa na target ya kufanikiwa biashara yako siku ambayo umeifungua, yani kwamba bana, mimi nimefungua Element leo, leo nataka nimwite Diamond akiwashe hela yangu leo irudi, hapo huwezi kufungua. Lakini utaposema bana, nimefungua Element nataka japo da hata miaka mitatu kidogo, miaka mitano nianze kuita wasanii special appearance, watu waijue na nini, Umefungua na bado una invest ili watu waijue, alafu baadaye watu wakisha kupata hela kupitia kwa point yangu mimi ni kutengeneza album, watu wanijue kupitia album, alafu album ya pili sasa ndio tunasema kwamba album ya kwanza ilinichukua miaka 2 kutengeneza, na ilinichukua miaka 2 kutengeneza kwa sababu wasanii huyu na huyu amesumbua, huyu na huyu amefanya hivi, huyu na huyu, nitakuwa nimejifunza kupitia kitu ambacho nilifanya mwanzo. Album ya pili nitapanga budget kwamba nahitaji milioni 50. Katika milioni 50 nikiwapa Boomplay napata milioni 60, milioni 10, milioni 10 faida itakuwa imenisaidia, haijanisaidia. Sifanye album, nifanye EP nyimbo 4. Nyimbo 4 napata vipi faida? Digital platform, Boomplay au Wasafi Digital. So yeah, najifunza kupitia album hii ninayofanya kwa sasa hivi. Na Awote imekuja kwa sababu ya ni muda mrefu hapo, sio ya juzi, sio ya jana, ni miaka 4 5 iliyopita kwenye show zangu nyingi ambazo nimezifanya kwamba awote ni wote, yani wote tuseme wote. Ndio maana nikipiga wote wote wote, sasa wote wote ikaja kuleta awote nyuma. Wote ni kwamba tuchezeni wote, tuimbe wote, ndio awote mpaka imepatikana sasa hivi.
Naitwa Ray Drizzy, by the way, nikupongeze pia kwa.